Swala la uwekezaji na biashara sasa hivi katika karne hii ya 21 ni swala ambalo linakwenda kiushindani katika dunia nzima. Kwa hiyo pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji yanayovutia wawekezaji, pamoja kuwa na vivutio vya uwekezaji katika nchi yetu, tumeona ni bora kwamba wale wawekezaji ambao tayari tumekwisha wapata Tanzania tukae nao ili waweze kutoa maoni jinsi ya mazingira ya uwekezaji tulio nayo, zile changamoto wanazozipata. Kwa hiyo ni muhimu sana tumaana tuifanye. Lakini tunaamini kwamba kwa kuwa pamoja sisi taasisi ambazo tunasimamia kwa maana TIC, TRA na wenzetu wa private sector na wengine wote, tunaonyesha mshikamano kwamba tuko pamoja katika kusimamia swala la uwekezaji katika nchi yetu, badala ya kwamba mtu anadhani kwamba akienda sehemu fulani yuko peke yake. Kwa madhumuni makubwa ya hii mkutano, sehemu kubwa ni kutaka kuonyesha kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na wawekezaji na tuko tayari kuondoa bottlenecks zozote ambazo zipo katika mazingira ya uwekezaji. Na ndio maana nataka nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Kamishna TRA ambaye kwa mara ya kwanza tumekubaliana kwa pamoja kufanya mkutano mkubwa kama huu na wawekezaji wengi wamejitokeza, ambao ni dalili kwamba wanataka kusikia na kusema yale ambayo yanawasumbua. Taratibu mbalimbali ambazo zimefanyika maboresho katika serikali yetu. Nadhani mmeona wasilisho la watu wa TIC, mmeona wasilisho la TRA, yote mawili la kamishna na yule mwenzetu aliyewasilisha taratibu mbalimbali za tax. Kwa hiyo hii imekuwa fursa hata wao badala ya kusikia mitaani ni taratibu zipi ziko TRA, wameziona na wameona moja kwa moja, badala ya kuambiwa na watu wa mitaani kwamba hiki hakipo, hiki hakipo. Lakini tumeonyesha wazi kwamba sisi tumeandaa, kuna incentives, unaweza ukapata incentives zipi, lakini vile vile tunawahamasisha wawekezaji wetu waweze sio kuishia tu kwenye kufungua mradi, waweze hata kupanua uwekezaji. Wakipanua bado napo wanapata zile nini incentives. Kwa hiyo mimi nadhani mwitikio ni mkubwa kwa sababu ya imani na serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imeboresha mazingira ya uwekezaji. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sisi ni kutumia hii fursa kwa yale atakayokuwa ameyatoa ili tuweze kuyafanyia kazi, lakini yako ambayo watapewa maelezo hapa hapa. Na ndio maana TRA amekuja na timu yote kubwa, na maeneo mengi, maswali mengi huwa ni TRA, lakini sehemu kubwa inawezekana kwa sababu ya ufahamu tu watu hawajapata from the mouth kutoka kwa viongozi wanaohusika nini inafanya TRA, lakini leo wamepata kinachofanyika na TRA, lakini vile vile watauliza maswali na watajibiwa.
Leo kwa mara ya kwanza kati ya TIC, TRA na wawekezaji. Moja, kuwasikiliza changamoto zao na namna gani tunazitatua changamoto zao. Lakini pili, tumekutana nao kuonyesha uimarishaji wa mahusiano kati yetu sisi na wao. Wao ni partners wetu, TRA tunawahitaji na wafanye shughuli zao, na tumekuja kuwaeleza namna gani tutarahisisha shughuli zao za biashara nchini ili mwisho wa siku watulipe kodi wanayostahili kulipa. Wamekuwa na changamoto nyingi, tumewaeleza namna gani ambazo tumezitatua kabla ya kuwasikiliza. Nimewahakikishia kwanza, tutajenga mahusiano mazuri na wao. Wale wachache ambao wana madeni hatutakamata akaunti zao bila utaratibu. Wale ambao wana misamaha ya kodi iliyofuata utaratibu tutaitambua na kurahisisha, na wale wengine wanaotaka kuja tumewahakikishia kwamba TRA itafanya kazi na TIC kuhakikisha wanakuja kuwekeza ndani ya nchi, tunaongeza namba ya walipa kodi, lakini na wao wanapata faida kwa sisi kuwasaidia wapate. Na nimewataka wachache ambao wana changamoto za kucomply na sheria za kodi na hivyo baadhi ya kodi zinakwepwa, waache kufanya hivyo, kwa sababu tumeimarisha zaidi namna ya kupata taarifa, lakini tumeimarisha zaidi vitengo vyetu vya ukaguzi na uchunguzi. Tukiwatambua hatutasita kuchukua hatua za kisheria kama ambavyo tunachukua kwa wengine. Huu sio mwisho, huu ni mwanzo.
Tutaendelea kushirikiana na TIC ili kurahisisha shughuli za uwekezaji, kwa sababu wawekezaji wa nje kama walivyo wengine wa ndani, mchango wao wa kodi ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa ajira ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa kuhamasisha shughuli za kiuchumi ni mkubwa sana. Sisi kama TRA kazi yetu ni kufacilitate shughuli zao, na hili ambalo tutalifanya, lakini tutaendelea kuwasikiliza na kurahisisha shughuli zao za kiuchumi.
Majina ni Rafael Maganga, mkurugenzi mkuu Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF, na leo tumekutana hapa na wawekezaji na TRA na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, hasa kuangalia changamoto na kujadili jinsi gani kama sekta binafsi tutaendelea kuwa na mchango mkubwa sana katika ulipaji wa kodi. Hapa nyuma tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wamezipitia hasa kwenye eneo la kodi hasa kwenye TRA. Lakini tunaona kwamba haya maongezi, hizi dialogues ambazo tumeendelea kuziandaa, ni kwamba kuna mabadiliko au mageuzi makubwa yanaendelea kufanyika kuboresha mifumo mzima wa ukusanyaji wa kodi. Mojawapo ya eneo ambalo tunaona sekta binafsi kwanza inashukuru ni kuundwa kwa Tume ya Rais ya Mabadilisho ya Kodi, ambayo ni tume kama taasisi kama TPSF tupo pale kuhakikisha kwamba chochote wanachotaka wafanyabiashara, mapendekezo yao hata kwenye kodi yanasikilizwa na yanafanyiwa kazi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anaweza kulipa kodi yake stahiki, kodi ya haki, kodi ambayo sio ya dhulma, ili biashara yake ikue na pia kuendelea kuleta maendeleo katika uchumi.
This chamber in Tanzania, we have got so many members, and as you know, China is the largest foreign direct investment in Tanzania, and we have got so many members today here gathering in this room. And such dialogue is very meaningful. We hope that through this dialogue, the problems existing in Chinese investors when they grounded in the country will be sorted out. Because indeed that Tanzania, under leadership of the President of United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, the business environment is becoming very conducive. A lot of foreign investors coming to the country. And we are so grateful that the country is now moving very good direction in terms of attracting foreign direct investment. But of course, we are having challenges. And when we ground in the country, there are those tax issues and the tax compliance issues and the implementation of the tax incentives by TIC, and those challenges are still existing. We hope that through this dialogue, those challenges will be solved, and together we build the Tanzania nation. Thank you so much.